Karibu mwanafamilia wa Mandai TV, tuhabarishane na tujuzane kwa kina kwa habari mbalimbali, nikizungumza siasa, michezo na burudani. Hapa ndipo sehemu pekee ambako wewe unapata kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Sylvester Isuzu mwenye umri wa miaka 51, mkulima mkazi Sangaiwe, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kukutwa na nyara za serikali ambazo ni ngozi ya mnyama aina ya swala. Kamanda wa polisi wa Manyara ASP Benjamin Kuzuga amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa tarehe 20. Baada ya upelelezi kukamilika, mtuhumiwa huyo alifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Babati. Kamanda Kuzuga amesema mtuhumiwa huyo alihukumiwa kwenda jela miaka 30 ili iwe fundisho kwake na kwa watu wengine wanaoshindwa kufuata taratibu na kuingia kwenye hifadhi na kuwinda wanyama. Hii ni moja ya taarifa kutokea pale Babati. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV utaweza kujifunza ama ukajua habari kwa kina zaidi. Usiache kusubscribe na comment ili kupata taarifa mbalimbali.